إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول أبو جعفر الطحاوي رحمه الله تعالى: مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة. Darsa ya mwisho ya Alhamis iliyopita tulifikiria nukta ya 15 ya matni ya maneno ya Abu Jaafar at-Tahawi ambayo tulianza kuisherehe lakini bila ya kuikamilisha. Baada ya kumaliza kuieleza na kuisherehe kutokamana na maneno ya Sheikh Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, aliposema Abu Jaafar at-Tahawi: mumitun bila makhafa, ba'ithun bila mashaqqa. Zote ni katika sifatul kamal lillahi wahdah. Mumitun bila makhafa, ba'ithun bila mashaqqa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kufisha na kutoa roho za watu pasi na kuwa na hofu kwa yoyote katika kule kumwondoa katika ulimwengu. Mwanachuoni Abdurrahman bin Nasir al-Barrak katika sharhi yake ya Aqidatu twahawiya asema: munazzahun anil khawf, Allah ameepukika na sifa ya hofu. Fala yakhafu min ahadin, Allah hamuogopi yoyote. Kwa hivyo anapomfisha mtu yuwamfisha, si kwamba yuwamuogopa asibakie katika ulimwengu, la, ya kwamba yeye mwenyewe akitaka na ajali ikishafika yuwamtukua. La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Tena fa'alun lima yurid, Allah yuwafanya atakalo. Yumitu man yasha, yuwamfisha na kumwondoa katika ulimwengu anayemtaka. Falau shaa an yumita alalam kullu, na akitaka aweza akaondoa ulimwengu mzima. Fa innahu la yakhaf, wala yeye si mtu ambaye mwenye muoga. Hii ndiyo hali ambayo iliyo. La yakhafu ala ahad, hana anayemwogopa yoyote. Bal huwa ta'ala almaliku likulli shay, bali yeye ndiyo mfalme na mwenye kumiliki kila kitu. Hii ndiyo hali ilivyo, na ndiyo hili latolewa ushahidi katika Qur'an. Allah aliposema katika suratu Shams, fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah akawaangamiza wote kwa sababu ya dhambi, na hakubakisha mkubwa wala mdogo, wala si mwenye kuogopa kwa adhabu ambayo alioadhibu wao. Haogopi ya kwamba nikiwaadhibu watakuwa vipi, na manake nisipowaadhibu watakuwa vipi, nikiwaadhibu wakiondoka watakuja nani? Allah hashindwi.
Wama nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fima la ta'lamun. Allah hashindwi kuondoa nyinyi akawaleta wengine, na hili twalisema kila siku, na twasema ya kwamba aliwaambia Makuraishi wa Makka, fakam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabu fil bilad hal min mahis. Ba'ithun bila mashaqqa. Nukta ya 15, Al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi asema ba'ithun. Nini maana ya ba'ith? Sheikh Saad ash-Shatri asema katika sharhi yake ya Aqidatu at-Tahawiya, almuradu bilba'th, muradi wa tamko la ba'th, ihya'u al-arwah, ni kule kuzihuisha tena zile roho, baada mautiha, baada ya kufa. Ba'ithun, ndiye mwenye kuzifufua roho za wanadamu baada ya kufa, na hii kazi yake Allah, na yeye ndio anayeweza, na ndiyo zimekuja dalili katika Qur'an juu ya jambo kama hili, ithbatul ba'th, yani kuthibitisha kwamba kuna kufufuliwa, wa wujudi yaumil hisab, na kwamba kuna siku ya hisab na kuna siku ya iqab. Allah akasema katika suratul Mujadala, yauma yab'athuhum jami'an, siku ambayo Allah atawafufua watu wote, fayunabbi'uhum, awape habari, bima ahsahu Allahu wa nasuh. Kila kitu mwanadamu atafanya nini? Atapewa habari yake. Yote mwanadamu ambayo aliyatenda yalikuwa yashahifadhiwa katika daftari. Siku ya Kiyama wewe ukifika mbele ya Mola wako wapawa daftari lako la nini? La hisabu. Alafu waambiwa nini? Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha. Allah dhulumu wama kuntu muttakhidhi almudhillina aduda. Allah dhulumu. Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Yatosha ya kwamba wewe ukisoma hichi kitabu utajihukumu wewe ni wapi. Aliongoka ni yeye mwenyewe, ambaye manake aliwata uongofu ni hasara yake. Tena akasema hadhulumu bwana, yewe itatokamana na yale ambayo uliyatuma kwa mikono yake. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wala hatukuwa ni wenye kuwaadhibu watu mpaka tuwatumilizie nani? Mtume. Kwa hivyo asema Sheikh hapa ya kwamba ba'ithun bila mashaqqa, ba'ithun miongoni mwa sifa za Allah, yani ihya'ul arwah baada mautiha, ni kule kuzuhisha tena roho baada ya kufa kwake, ya kwamba sayub'athu almauta, watafufuliwa, au sayab'athu alamwat, Allah atawafufua waliokufa fil yawmi almaw'ud, katika siku ambayo iliyoahidiwa iliyowekwa, kama alivyosema Allah katika suratul Mutaffifin, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim, katika siku ambayo itakuwa ni kubwa, yauma yaqumu nnasu lirabbi alalamin. Allah subhanahu wa ta'ala ba'ithun, yeye ndiyo atakuwa ndiye mwenye kuwafufua, atawafufua waliokufa, yani atazihuisha zile roho baada ya kufa, bila mashaqqa, biduni kulfa, ay yab'athu nnas, atakuwa yeye ni mwenye kuwafufua watu biduni an yakuna alayhi ay mashaqqa fi hadha, basi na kuwa na tabu yoyote, atawafufua bila tabu. Kwa sababu gani? Amri ya Allah kun, maanake akisema kun itafanya nini? Fala mashakka, kun yawa, bas, hakuna jengine, hakuna jengine. Allah na wengine wanaona ya kwamba au walikuwa wakiona kwamba ni jambo ambalo haliwezekani, yani mtu baada ya kufa ashakuwa ni nani? Mchanga, kweli atafufuka? Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndiyo, kama ilivyokuja katika suratu Rum, Allah asema wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi.
Wa huwa alladhi yabda'u alkhalqa, yeye ndiyo aloanza kumuumba mwanadamu. Thumma yu'iduhu, kisha ndiye atakayemregesha baada ya kwamba ashamuumba akamleta ulimwenguni akafa, atamrudisha tena tena. Wa huwa ahwanu alayhi, ni jambo ambalo hayin kwake yeye. Atafufuliwa siku ya Kiyama na kutasimamishwa hisab na kutakuwa na adhab, na adhab atakaoadhibiwa watu itakuwa lilarwahi walabdan, itakuwa ni adhabu ya roho na kiwiliwili. Watu wataadhibiwa kiroho na nini na kiwiliwili, kama ilivyokuja katika hadith aliipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana rajulun yusrifu ala nafsihi, kulikuwa bwana mmoja katika watu waliopita, yeye mwenyewe alikuwa amepita mipaka katika dhambi. Falamma hadarahu almaut, mauti alipomfikia, qala libanihi, Mtume asema aliwaambia wanawe, idha ana mittu, mimi nkifa tu, fa ahriquni, nichomeni, thumma thanuni, kisha yale majivu na yaliyobakia bakia muyasage sage, nichomeni kisha munisage sage, thumma dharuni fi rih, mutukue yale mabaki mukishakinisagasaga yatupeni kwenye upepo, yende kwenye upepo. Je, itapatikaniwa kiwiliwili changu kuadhibiwa? Kwa nini akasema maneno haya? Asema yule bwana amesema, fa wallahi, awaambia watoto wake, na apa kwa Allah, la in qadara alayya rabbi, mola wangu akilau atanishika anikote kisawasawa, la yuadhibanni adhaban ma adhabahu ahadan, naogopa ya kwamba Allah akinishika akinipata kisawasawa ataniadhibu adhabu ambayo hajamuadhibu mtu mwingine. Kwa hivyo wanangu, nkifa wasia wangu ni huu, nifanye nini? Nichomeni, kisha musagesage mpaka niwe ungaunga, tukueni majivu alafu muyatupe. Mungu tapata nini? Chembelecho zile habari za mabaniani, eh? Kwa hivyo falamma mat, Mtume asema yule bwana alipokufa, fuila bihi dhalik, akafanywa hivi hivi na watoto wake, wasia ukatekelezwa. Halafu faamara Allahu al-ardha, Allah akaiamrisha ardhi, faqala, akaiambia ijma'i ma fika minhu, kusanya yote yale ambayo manake mabaki ya huyu bwana aliyetupa yote yakusanye. Allah asema na nani? Ardhi yasema, ardhi yasikia, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala yasema na yasikia, kwa sababu ni kiumbe ambacho kinaumbwa na Allah na chamtii yeye Allah. Fa idha huwa qaimun, ardhi ikafanya kazi yake. Mtume asema huyu bwana ardhi ilipokusanya kusanya kitahamaka, fa idha huwa qaimun, ashakuwa ni mtu akasimama mzima. Alikuwa majivu, kwa uwezo wa Allah akawa ansimama, ashakuwa mtu. Faqal, Allah akamwambia, ma hamalaka ala ma sana'ta, kilichokupelekea wewe ufanye hivi nini? Akamwambia, ya Rab khashyatuka, kwa sababu nakuogopa wewe, naiogopa adhabu yako. Faghafara lahu, Allahu akbar, Allah akamsamehe ule bwana kwa kwamba alikuwa yeye yani kilichomfanya vile iwe iogopa adhabu ya nani? Adhabu ya Allah. Faghafara lah, akamsamehe. Angalia, Allah ni rahim. Allah nani? Rahim. Kuna watu ambao siku ya Kiyama hawakufanya kheri katu, na atawatukua awatie wapi? Peponi, sio? Pepo itakuwa injaa siku ya Kiyama. Tunsoma katika Aqidatul Wasitiya, Allah atawaumba watu siku ya Kiyama, siku ile ya Kiyama, ili waijaze nini? Pepo. Angalia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo akasema katika hadithi ya Muslim, inna rahmati sabaqat ghadhabi, rehma zangu zimetangulia na zimeshinda ghadhabu zangu. Kwa hivyo rehma za Allah ziko katika kila mahali. Angalia hadithi kama hii, Ambayo ya huyu bwana ambaye alikuwa amefika hadi ya kwamba aogopa kwa adhabu ya Allah, ajijua mimi Allah akinikota ataniadhibu, ya kwamba yeye aona amfanya makosa, Allah atamuadhibu adhabu ambayo hajawahi kumuadhibu nani mtu mwingine kabisa. Kwa hivyo ya kwamba akamwambia jamaa, watoto wangu ni kheri, akidhani ya kwamba labda Allah hatompata, lakini Allah alifanya nini? Aliiambia ardhi, haya kusanyeni yote haya. Yalipokusanyika ashakuwa mtu ansimama. Kilichokufanya ufanye hivi nini? Akamwambia ule bwana, ya rabbi khashyatuk, kwa sababu nakuogopa wewe na adhabu yako. Faghafara lahu. Yani wanazuoni katika hadithi hii, katika moja katika faida kubwa hapa walizozitoa kama walivyosema masherehe ya hadithi, falmaqsudu, lengo hapa anna albatha huna, ya kwamba kule kufufuliwa hapa kana liruhihi wa lijasadihi, itakuwa maana kufufuliwa ni kwa roho na kiwiliwili, na ndiyo Allah akakusanya yote. Wallahu ta'ala qadirun ala dhalik, Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza. Na kisa kama hivi si hivi ndani ya Qur'an viko takriban vili vitatu. Suratul Baqara imeeleza habari hii, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Mambo ni haya haya ya kwamba kuonesha kwamba uwezo wa nini wa Allah. Twarudi katika matni, tupo eh? Naam, ba'ithun bila mashaqqa. Allah subhanahu wa ta'ala ni ambaye ba'ithun, atakayekuwa ni mwenye kuzihuisha zile roho azifufie upya bila mashaqqa, pasi na tabu. Asema Sheikh Fauzan hafidhahu Allahu ta'ala, hadha min ajaibi qudratihi, haya ni katika maajabu ya uweza wake. Annahu yumitu lkhalqa, ya kwamba yeye yumitu lkhalq, yeye ndio atakayewafisha viumbe. Wangapi ambao washaondoka na wangapi ambao twawapeleka, na sisi tutakwenda. Hebu tujiulizeni jamaa swala moja, sote tulioko hapa, muda gani mimi na wewe ambaye tutakaa katika kabri mpaka siku ya Kiyama? Muda gani? Na kabri ni shimo, imma rawdhatun min riyadhi ljanna au hufratun min hufari nnar. Na adhabu lqabr kwa mujibu wa aqida ya Ahlusunna thabit birruhi walbadan. Wale wazee wetu wankaa miaka mingapi na bado sisi tupo katika uhai. Kiyama akija kisimama, sisi tukifa tutakaa miaka mingapi ndani ya makaburi? Tumwapeleka wazee wetu, tumwapeleka ndugu zetu, tuwapeleka wenzetu, wengine kabla ya Ramadhani tushawapeleka. Sisi hatujujui ya kwamba je, tutakuweko au hatutakuweko. Wale walikuwa washapigwa underline majina yao na kalamu nyekundu ya kwamba hawa watakwenda miaka mingapi? Na Allah subhanahu wa ta'ala yumitu lkhalq, yeye ndiyo mwenye kuwafisha viumbe, wayufnihim, na ndiye atakayewamaliza, watamalizikia kwake yeye, hatta yatalashau, mpaka watakalike, yani wamalizike kabisa, mpaka waoze, wayasiru turaban wa rufatan, wawe mchanga kabisa. Na ndiyo mwanadamu twenda kuzika mwenzetu, twatoa pande la nini la fupa hili, anzikwa lini yule? Twatoa saa ingine sanda limbakia mifupa peke yake, yakeni bwana, tutatia tena pale, ankufa lini yule? Ndio mwanadamu ambao alivyo, Hatta yaqula aljahil, mpaka mjinga afika hadi wasema la yumkinu, haiwezekani kwa kutumia akili, an yaudu, ya kwamba kurudi waliokufa. Walakin Allah azza wa jalla, lakini Allah yabathuhum min jadid, atawafufua tena upya. Mwanadamu anaoza ndani ya kabri miaka na miaka, kinabakia kitu kidogo, mfupa waitwa ajbu dhanab, kama Mtume alivyosema. Kutokamana na mfupa huu ndiyo mwanadamu ataumbwa tena mara ya pili wakati wa kutoa katika nini, siku ya Kiyama. Naam, wayuidu khalqahum, na kuwarudisha viumbe vyao min jadid, upya. Walaysa alayhi fi dhalika mashaqqa, Wala haoni uzito, wala haoni nini uzito. Kama tunataja aya haya, tunataja aya gani hii ndani ya Qur'an? Allah haoni uzito kuondoa akaleta wengine. Tunasema aya gani? Katika suratu Alwaqia, sio? Wama nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amthalakum wa nunshi'akum fima la ta'lamun, kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah, ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida, hakukuwa kule kuumbwa kwenu na kufufuliwa kwenu illa kanafsin wahidan, illa ni kama kitu kimoja. Vile alivyowaumba na ndivyo atakavyowafufua. Wa huwa alladhi yabda'u alkhalqa, yeye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala aloanza kuumba viumbe. Thumma yu'iduhu, kisha atawarudisha tena kama vile mwanzo. Wa huwa ahwanu alayhi, na kwake ni jambo ambalo jepesi. Walahu almathalu al'a fi samawati wal ard wa huwa alazizu alhakim. Falmushrikun, hawa mushrikun, ankaru alba'tha, walikanusha kitu chaitwa kufufuliwa, wakakataa. Istibadan minhum, waliona ni jambo ambalo liko mbali na akili, liko mbali na nini? Na akili. Kama dhakara Allahu dhalika anhum, kama Allah alivyotaja habari hii kuhusu wao waliposema, qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, ni nani ambaye atakayehuisha mfupa huu, wa hiya ramim, hali ya kuwa mfupa wenyewe ushatakalika. Wa hiya ramim, hali ya kuwa mfupa wenyewe ushatakalika kabisa. Qala subhanah, Allah akawajibu kusema, qul, sema ewe Muhammad, yuhyiha, atauhuisha, alladhi anshaaha awwala marra, yule ambaye alauunda na alauleta mara ya kwanza kabisa akauanzisha, ndiye atakayoleta tena. Awwala marra, yule ambaye alaumba mara ya kwanza. Laisa laha wujudun aslan, ilikuwa hayupo kabisa. Faaujadaha, akamleta min aladam, mahali ambapo alikuwa hayuko, akaja katika ulimwengu. Falladhi khalaqaha min aladam, yule ambaye alomuumba mwanadamu akamtoa mahali ambapo alikuwa hayupo akamleta. Alaysa biqadirin, je, huyu atakuwa hawezi ala i'adatiha, kule kumrudisha, min babi aula, ikawa ni aula. Ikiwa huyu alomleta mahali ambapo alikuwa hayuko kabisa, hataji, je, atashindwa kumleta tena mara ya pili? La. Sote tulikuwa ni watu ambao hatuko, ama sio? Hatuko bwana, lakini Allah akatuleta mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja. Hebu rudisha akili yako nyuma, miaka 30, miaka 40, wakati ulipokuwa waanza kuoa, ushakuwa harusi, umkodisha nyumba yako na mkeo, mulikuwa wangapi? Mwatazamana ndani ya nyumba, nyumba nkubwa yate, mleteni fulani aje akae na sisi, ama sio? Lakini angalia, Allah akawaleta watu ambao walikuwa hawako, mukawa timu, nyumba sasa ikawa inja. Mara akaondoka mmoja mmoja, huyu akaoa, yule akaolewa, yule akaoa, yule akaolewa, alafu ikatahamaka, mumrudi nyinyi tena wawili. Jamani, hatuna hata mfanyikazi, mama yenu kwa mtu mzima bwana huyo, hata kubandika chai hawezi bwana. Basi jamani, tuleteni mfanyikazi au mwana wenu tukakaa naye, huwezi tena. Halafu baadaye wataondoka, watakuja wengine na watakuja wengine, ila an taquma saa. Fahadha fihi nadhari aluqul, hapa ndani yake kuna mtazamo wa akili. Wa illa mtu atumie akili itakuwaje? Yaingia akilini, yani mtu ashaoza afufuliwe tena, it doesn't make sense. Kuna watu ambao yeye atumia nini? Akili. Mambo ya Allah aieleza ndani ya Qur'an, dalili ziko wazi, hadithi ziko wazi, maneno ya maulama yako wazi, akwambia bado bwana, Bado haijaingia katika akili yangu. Ala, wewe tumia akili yako, akili hiyo umpana nani? Huyu ambaye alosema maneno haya katika Qur'an. Hivi mkuwa wewe ni bora kuliko huyu manake alokupa hiyo akili? Wewe umpana nani akili? Si akitaka iwaigeuza baada ulikuwa na akili yako, sasa ukawa watembea barabarani watafuna, lakini ankupa akili, lakini akwambia zingatia. Wa illa fa inna Allah subhana, Allah alotukuka, la yuqasu bi khalqihi, Allah hakisiwi na viumbe vyake. Allah huwezi kumkisia na nani? Na viumbe vyake. Innama dhalika lidharbi lmathal, hilo ni katika kupiga mfano. Walahu lmathalu lala, na yeye ana mfano wa hali ya juu kabisa. Fahadha raddun, hapa yuwarudiwa ala hadha aljahid, huyu ambaye alopika mipaka akamkataa Mola wake. Leo kuna watu ambao wasema hakuna Mungu, sio kila kitu chenda by nature, sio walianza kitabu, haamini bwana. Kuna mengine yeye anzaliwa ni Muislamu, Muhammad Ali, bado ana fikra ya communist, hafungi wala haswali, haamini ya kwamba haya yako na Waislamu. Aweza akawa ana jina kubwa fulan bin fulan, lakini ukimdadisi yeye haamini nini? Haamini kwamba kuna Allah, haamini sala, laishi tu lile. Wangapi ambao wameathirika na wanzaliwa katika Uislamu na fikra za nini? Za kikomunisti. Fahadha raddun ala hadha aljahid, hapa au huku ni kurudiwa juu ya mtu huyu ambaye aswamini kwamba kuna Allah. Qala taala wanasiya khalqah, akasahau yani kuumbwa kwake na yule alomuumba. Nasiya annahu fil awwal kana la shay, amesahau ya kwamba mwanzo kabisa kana la shay, alikuwa si kitu, wala wujuda lahu, wala alikuwa hayupo. Ansahau. Hal ata ala linsan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an. Natoa mfano, mwanadamu ilipita wakati alikuwa si kitu ambayo chenye kutajwa. Nasiya, akasahau anna Allaha awjadahu min adam, akasahau yakawa mwana Allah subhanahu wa ta'ala aujadahu, ndiyo alomleta min adam, kutoka katika mahali ambapo alikuwa hajulikani. Fahuwa yajma'u hadhihi al'idham, Allah ndiye atakayekuwa ni mwenye kukusanya mifupa hii almutafarriqa, iliyokuwa mbalimbali, walluhum, na zile nyama almumazzaqa, zilizo katika katika, watturab, na mchanga, alladhi tahallala, tayari ulikuwa ushakwisha kabisa. Wa hadhihi ash-shu'ur, na hisia hizi almutabathira, zilizokuwa mbalimbali, yuiduha kama kanat, vyote hivi Allah atavirudisha kama vilivyokuwa tena. Wa min ayatihi, miongoni mwa alama za uweza wake, an taquma as-samau wal ardu bi amri, ni kule kusimama mbingu na ardhi kwa amri yake. Zinsimama kwa amri ya nani? Twaziona sisi hizi, lakini alizosimamisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma idha da'akum da'watan min al-ard, kisha atakapowalingania na kuwaita mwito mmoja katika ardhi, kutoka katika ardhi, idha antum takhrujun, akipiga baradumu nyote mtatoa katika ardhi. Watu walio katika nini? Katika mahshar. Hebu kaa ndugu yangu, utasawar wewe, tasawar ya kwamba siku ambayo jambo la kwanza malakul maut atakapokuwa yuwanijia, watu wanizingira, sio hawamuoni, mimi ndio namuona, akiwa yeye peke yake na kundi lake la kutoa roho wamenisimamia, roho yaanza kutoka, watu wa kutizama, wenye tamaa, wenye kujua kwamba huyu atoka roho, kila mmoja atafsiri kivyake mpaka roho itakapotoka, ubakie kiwiliwili. Ile roho itakwenda wapi? Ikipandishwa katika juu utakuwa hali gani? Fikiria utakapokuwa wewe sasa wajiona ushaletwa msikitini, ndugu zako wakuswalia, Fikiri, huitwi tena jina ambalo ulokuwa ukiitwa, hata ukawa mwanachuoni huambiwi shekhe, waletwa, utaambiwa nini? Maiti jamani, ileteni mbele, ikiwa ni rais, ikiwa ni marus, ikiwa ni alim, namna utakavyokuwa jina lishabadilika, leteni maiti mbele, na hakuna atakayesema jamaa tumuoneni huruma, pengine huyu atakuwa ataamka sasa hivi. Watu wakubeba mpaka pale, halafu wakuteremsha, wakuweka wale vipenzi vyako, wanao jamaa zako, ndugu zako, wakufirika na ubao na mtanga, jamaa warudi wapi? Nyumbani. Baada ya muda ushasahauliwa, labda mtu akuite huyu bwana namwita babangu, huyu namwita, ndio itakuwa dhikra. Ndio hali ya wanadamu. Fikiria hili, na fikiria utakapokuwa kabrini utakuwa vipi, na fikiria siku ambayo utakaotoka. Sasa siku ya hisabu, watu wote watoka hufatan uratan ghurlan. Hii ndiyo hali, likulli mri'in yaumaidhin sha'nu. Mpaka kina Bibi Aisha wakawa babaika. Mwanadamu wakati mambo haya ataka awe yeye atayazingatia na kuweka mbele ya macho yake, ndipo atazidi kujitengeza na kujiandaa kwa ajili ya kesho akhira. Naam, Allah asema wanufikha fi ssur, na itapigwa barabanda, parapanda na baragumu. Fasaiqa man fi samawati wa man fi lard, waanguke wote na kupotea fahamu waliyeko katika mbingu na ardhi, illa man shaa Allah, illa kwa yule atakayemtaka Allah. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha kupigwa jengine. Faidha hum qiyamun yanzurun, kitahamaka washatoka katika makaburi yao wanatazama. Wahiya nafkhatu lba'th, na hii ni baragumu la nini? La kufufuliwa, la kutoka katika makaburi yao. Falula, baragumu la kwanza, nafkhatu saiq, baragumu la kuwafanya wote watu wapotelewe na fahamu, walmaut, na kufa. Wathania, na baragumu la pili, nafkhatu lba'th, ni lile baragumu la kufufuliwa. Wanufikha fi ssur, na litapigwa parapanda baragumu. Faidha hum min alajdath, kitahamaka watatoa kwenye makaburi yao, ila rabbihim yansilun, wakielekea kwa Mola wao, wakisemezana na kusema ya wailana man ba'thana min marqadina hadha, man ba'thana min marqadina, nani aliyetufufua katika usingizi huu tuliokuwa tumelala. Hali za watu, hadha ma wa'ada arrahman, haya ndiyo aliyoahidi Mola kwamba yatatokea. Wa sadaqa almursalun, na mitume nao wakasema ni kweli. Haya ni katika mambo ya siku ya nini? Ya Kiyama. Asoamini ataona labda ni story, lakini atajua ni kweli pale ambapo Allah aliposema falaula idha balaghati alhulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, ndiyo utayajua haya. Fallahu qadirun ala kulli shay, Allah ni muweza wa kila kitu, hakuna kisichomshinda. Wa hadha raddun ala alkuffar, hapa wanarudiwa makafiri. Alladhina yu'jizuna Allah an ihyai almauta, ambao wanamfanya Allah ni mwenye kushindwa kuhuisha waliokufa, wa iadatihim, na kuwarudisha kama kanu, warudiwa. Allah yuwaweza haya. Qala ta'ala, Allah akasema ayahsabu linsan an lan najmaa idhamahu, adhani mwanadamu ya kwamba sisi twashindwa kuikusanya mifupa yake baada ya kwamba ashakufa, mifupa isitakalika? La, bala, bali sisi qadirina ala an nusawiya banana, bali sisi Allah asema qadirina, twaweza an nusawiya banana, kuvisawazisha nta zake za vidole. An nusawiya banana, kuvisawazisha nta zake za vidole, tukaweza kujua hivi mvya nani, hivi mvya nani, hivi mvya nani. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraa, siku watakapotoka katika makaburi yao mbio kabisa. Kaannahum ila nusubin yufidhun, kana kwamba wanakimbilia ibada yao ya masanamu.
Hii yote ni hali ya kwamba Allah ayafanya na atayafanya bila mashaka, pasi na uzito. Kwa hivyo baithun, yeye ndiyo mwenye kuzifufua roho baada ya kufa bila mashaka, pasi na nini? Na uzito. Al-imanu bilba'th. Kwa hivyo mtu ambaye atakuwa yuwapinga bado hajakuwa Muislamu. Hadhihi qudratillah, huu ndio uweza wa Allah, wa iradatihi, na matakwa yake, wa mashiatihi. La yu'jizuhu shay'un, hakuna chochote kumshindacho. Lakinna ba'dha almakhluqin, lakini baadhi ya viumbe, yaqisu Allah bikhalqihi, wanamkisia Allah kwa viumbe vyake. Fayastabidu alba'th, mtu akawa aliona ni jambo la mbali kabisa, haliingii katika akili ya kwamba kuna kitu cha kufufuliwa. Kwa nini? Liannahu fi nadharihi mustahil, kwa sababu kwa mtazamo wake ni jambo ambalo mustahil, haliwezekani. Wala yanzuru, wala hatazami ila qudrati llah, uweza wa Allah, hatazami uweza wa nini? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatazami. Walam yaqdur llahi, walam yaqdur llah haqqa qadrihi, wala hawakumpa hishma Allah haki ya kumpa. Wama qadaru llaha haqqa qadrihi. Wa hadha min aljahli billah, huku mtu ni kuwa mjinga na kwa nani? Kwa kumjua Mola wake. Jiangalie wewe mwenyewe, jiangalie wewe kama wewe manake waone ya kwamba wamkisia Allah naye, au fi anfusikum afala tubsirun. Hebu jiangalie miaka 12 20 iliyopita ulikuwaje na sasa ukoje? Ikiwa ulikuwa waweza kwenda mbio, sasa huwezi bwana. Sasa mtoto mdogo akitoka mbio huwezi hata kumfukuza wewe, pumzi utaona wewe ukipambana naye akuangusha, umbaki nini yako wewe? Bahati yako ungeona zama zangu wapi bwana. Laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu. Huna bwana, wakumbuka nini? Ubarobaro, lakini ubarobaro fat. Hii ndio hali ambayo yote twaonesha qudratullahi lilahiya, uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri mpaka hapa tutakomea insha Allah, yaliyobakia tutaendelea nayo katika aqida al-Tahawiya biidhnillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.